Tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeanza wiki iliyopita lenye kichwa kinachosema unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Na mistari tuliyokuwa tumeisoma, mistari yetu ya kusimamia ni Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ambapo wanasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Sasa tulisema wiki iliyopita kwamba ni makusudi ya Mungu, ni mapenzi yake kwamba sisi wanadamu tuyafanye au tuyaishi mapenzi yake kwenye maisha yetu. Iwe ni msichana kwenye usichana wako, iwe ni mvulana kwenye uvulana wako, iwe ni mchungaji kwenye uchungaji wako, kule ofisini, nyumbani kwako, ni mapenzi ya Mungu kwamba uyatende mapenzi yake. Sasa utayatendaje mapenzi yake kama huyajui? Ili uyatende mapenzi ya Mungu ni lazima kwanza uyajue. Ndio maana kichwa chetu cha somo kinasema unawezaje kuyafahamu, kuyajua mapenzi ya Mungu? Kwa sababu ukishayafahamu utakuwa na uwezo wa kuyatenda. Lakini usipoyajua mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, huwezi kuyatenda. Usipoyafahamu mapenzi ya Mungu kwenye usichana wako, huwezi kuyatenda. Usipofahamu mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako, huwezi kuyatenda. Bwana asifiwe sana. Sasa tukaangalia jambo la kwanza wiki ile iliyopita, tukasema jambo la kwanza litakalokusaidia, litakalokuwezesha wewe kuyafahamu mapenzi ya Mungu ni wewe kujitoa. Kujitoa nafsi yako, kujitoa mwili wako uwe dhabihu kwa Bwana. Ukishachukua hatua ya kujitoa namna hii, Mungu akaona umejiachilia kwake, yeye anafungua sasa, anayafunua mapenzi yake kwako. Lakini kama hujaonyesha nia ya kujitoa kwa Mungu kama dhabihu, kama sadaka, mlango unakuwa umefungwa wa wewe kuyajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nipige hatua kidogo. Jambo la pili litakalokusaidia wewe kuyajua au kuyafahamu mapenzi ya Mungu ni kutoifuatisha namna ya dunia hii. Kuto kuifuatisha namna ya dunia hii. Anasema ule mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa nini nisiifuatishe namna ya dunia hii? Anasema pale, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya ukamilifu na ya kumpendeza. Maana yake Mungu anatarajia kuona utayari ndani yako, maamuzi yako binafsi, uchaguzi wako wa kukataa kuifuatisha namna ya dunia hii. Ni ngumu sana kuwa na ufahamu juu ya mapenzi ya Mungu kama hujakata shauri, hujaamua kuacha kuifuatisha namna ya dunia. Manake huwezi ukawatumikia mabwana wawili. Lazima uchague moja, kama unataka kufuatisha dunia au kama unataka kufuatisha Mungu. Sasa kama umejituni kwenye kufuatisha namna ya dunia hii, yani uwe na hakika huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu shauku yako, mawazo yako, moyo wako, mwelekeo wake ni kwenye dunia, ni kwenye dunia.
Ya Mungu. Dunia ina namna yake ya kuwafanya watu wafikiri. Ina namna yake ya kuwafanya watu waishi. Ina namna yake ya kuwafanya watu waenende. Dunia ina namna yake ya kuwafanya watu wavae mivao gani, wafikiri mawazo gani. Ina namna yake. Mungu anakataa, anasema msiifuate. Kama mnataka kuyafahamu mapenzi yangu mimi, msiifuatishe namna ya dunia hii. Tulisoma wiki iliyopita kwamba anasema msiipende dunia na mambo yaliyoko kwenye dunia, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo ni uchaguzi wako, ni uchaguzi wako kuifuatisha namna ya dunia hii au kufuatisha namna ya kimungu ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa maneno mengine, anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema don't be fashioned. Msitengenezwe na dunia, msiumbwe na dunia. Dunia isiwatengeneze, isiwashape. Mchukue shape yenu kutoka kwa Mungu aliye hai. Msiache dunia ikawashape namna mnavyofikiri. Msiache dunia ikawashape namna mnavyotazama mambo. Msiache dunia ikawashape namna mnavyovaa. Msiache dunia ikawashape namna mnavyoenenda. Paulo anafahamu kwamba hawa Warumi hawa wamekuwa katika mfumo wa dhambi kwa muda mrefu. Wanayoyawaza, wanayoyafanya, maamuzi yao, tafsiri zao, dunia imewakamata. Dunia imewafundisha kila kitu: matusi, hasira, ugomvi, kisasi, tamaa, wivu, ubinafsi, kiburi. Dunia imewafundisha hayo. Anawaambia kama mnataka kuyafahamu mapenzi ya Mungu, hakikisheni mnaacha kuifuatisha namna ya dunia hii. Jiulize wewe mwenyewe kwenye maisha yako, unavyofikiri wewe, mawazo yako ni mfumo wa kimungu au ni mfumo wa kidunia? Unavyotenda kwenye matendo yako ni mfumo wa kimungu au mfumo wa kidunia? Unavyovaa mavazi yako ni mfumo gani, wa kimungu au wa kidunia? Wewe mwenyewe jihoji wewe mwenyewe. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Jana nilikuwa naongea na mtu mwingine na akawa ananiambia, sema mchungaji, tumefika mahali pagumu sana, mpaka watumishi wa Mungu wanawekeana sumu kutaka kuuana kwa sababu ya vyeo. Shida ni nini? Wanaifuatisha namna ya dunia hii. Mtu wa Mungu unawezaje hata kudiriki kufikiri tu kwamba utamwekea mtu sumu, mtu uliyemshiba Mungu? Hayo mawazo yanatoka wapi? Hayo mawazo yanatoka wapi? Yaani ujue kwamba wewe unaifuatisha namna ya dunia hii, na kwa sababu hiyo hutaweza kuyajua mapenzi ya Mungu kamwe, hata kama uko kwenye madhabahu, hata kama unaitwa mchungaji kiongozi, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Pointi ya tatu, ili uweze kuyafahamu mapenzi ya Mungu, anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nigeuzwe kwa kufanywa upya nia yangu. Nia yako lazima igeuzwe. Lile neno nia kwenye Biblia ya Kiingereza anaita mind. Na kwenye mind au kwenye nia kuna kitu kinaitwa nafsi. Kwa hiyo unaweza ukasema tugeuzwe nafsi zetu, tugeuzwe nia zetu. Kama tusipogeuzwa hatuwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. I'm telling you. Ili uyajue mapenzi ya Mungu lazima ufike mahali ugeuzwe Nia yako. Kama nia yako haijageuzwa, utajiita umeokoka, lakini tabia yako haitakuwa imebadilika. Haitakuwa imebadilika. Utasali kwenye kanisa linaloitwa la kiroho, lakini hutakuwa na mabadiliko. Hutakuwa na mabadiliko. Kwa nini? Shida, nia haijageuzwa. Nafsi yako haijageuzwa. Ili uyajue mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako, mapenzi ya Mungu kwenye usichana wako, uvulana wako, umama wako, lazima tugeuzwe nia zetu. Paulo anasema mgeuzwe nia zenu ili mpate kuyajua kwa hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya ukamilifu na kumpendeza. Hujageuzwa, mimi nakwambia tutakaa na wewe hapa hata miaka 20, lakini hatutaona mabadiliko. Hatutaona mabadiliko. Na hilo sio lengo la Mungu, sio lengo la Mungu. Tutakuona ni yule yule. Tulikujua kama mtu mwenye hasira, utakuwa mwenye mahasira yale yale. Tulikujua kama mtu muongo, utakuwa muongo vile vile. Tulikujua kama mtu mchochezi, utakuwa mchochezi vile vile. Tulikujua kama mtu mwenye fitina, utakuwa mwenye fitina vile vile. Huna busara, huna upole, huna utu wa Mungu, huna, kwa sababu nia, nafsi haijageuzwa. Sasa ili uelewe mchakato wa kuitofautisha, wa kutoifuatisha namna ya dunia na kukubali kugeuzwa nia yako, lazima uelewe jinsi mwanadamu alivyoumbwa. Na hapa nataka unisikize kwa makini. Naanza kukueleza jinsi wewe na mimi tulivyoumbwa, ujielewe vizuri ili uweze kujua namna ya kutokuifuatisha dunia hii na namna ya nia yako kugeuzwa. Lazima ujue jinsi ambavyo Mungu amekuumba wewe. Sasa jambo la kwanza, Mungu alipokuumba wewe alikupa vitu vitatu. Alikupa vitu vitatu. Cha kwanza ni roho, cha pili ni nafsi, na cha tatu ni mwili. Lakini mimi naanza sasa na roho. Mungu akinipatia, kama kutakuwa na muda wa kutosha nitazungumza nafsi. Kama hautakuwa muda wa kutosha nitazungumza wiki ijayo. Lakini nataka uelewe kwamba Mungu alipokuumba alikupa kitu cha kwanza, roho. Na Mungu aliweka kwa mwanadamu kitu kinachoitwa roho ili apate mahali ambapo yeye atakaa kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Ndio maana akatengeneza roho ili yeye aweze kuishi kwenye roho yako kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Na ili wewe uweze kupokea maagizo na maelekezo yote ya Mungu kwenye roho yako. Hupokei maagizo ya Mungu kupitia nafsi yako, hakuna, wala mwili wako. Maagizo yote ya Mungu lazima yapite kwenye roho yako, yote kwenye roho yako. Sasa ili kujua kwa mfano, ili kujua kwamba mwili ukiwa na maumivu hauhitaji kumuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nijue kama mwili una maumivu. Unafahamu tu kwamba mwili wangu una shida, si ndio? Ili kujua kwamba nafsi yako imekata tamaa, imeinama, huhitaji kumuomba Mungu. Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Anajua. Lakini ili uhitaji mambo yanayokujua mambo yanayohusu roho yako, yani lazima ulijue neno la Mungu. Hiyo ni lazima. Ndio maana anasema hivi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17. Anasema, lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Unapompokea Yesu Kristo, Roho yako iliyokuwa imekufa kwa sababu ya dhambi inapewa uzima. Kwa hiyo Mungu anakuja kwenye roho yako. Roho yako inakuwa kitu kimoja na roho ya Mungu, kwa sababu ndipo kwenye makao ambapo Mungu amepaweka akae yeye. Ndio maana anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, huku ndani yako kunakuwa kwenye roho yako ni makao ya Mungu. Roho yako imeokoka tayari kuwa unapokea maagizo ya kimungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maagizo ya Mungu hupokelei kwenye nafsi. Upokelei kwenye nafsi, unapokelea kwenye roho. Ndio maana unapookoka anaipa roho yako uzima. Ndio maana unajua kwamba kuzini sio sawa, unajua kusema uongo sio sawa, unajua kutukana matusi sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu roho yako imepewa uzima. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 anasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili ni ovyo kabisa, mwili nafsi ni ovyo kabisa, lakini roho ndiyo itiayo uzima. Anasema na maneno hayo niliyowaambia ndiyo roho tena ni uzima. Ndiyo maana roho zetu lazima zishibe neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo roho na lenyewe ndiyo uzima. Mahali penye neno la Mungu pana uzima, pana roho. Ndiyo maana katika roho zetu kupitia neno la Mungu tunajua kuwa Mungu ametusamehe na kufuta dhambi zetu zote, tuko huru. Hujui hiyo kwenye nafsi, unajulia kwenye roho. Katika roho kupitia neno la Mungu tunajua kwamba tumeokoka kwa kuwa tumeamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Katika roho zetu kupitia neno la Mungu tunajua kuwa tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kama roho yako haina neno la Mungu, shetani anapata nafasi ya kukupa hofu, kukupa woga, kukupa mashaka, hali ya kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu roho yako haina neno la Mungu, na kama haina neno la Mungu haina uzima. Maana penye neno ndipo penye roho na penye uzima. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ndiyo maana huwa tunawaambia watu sana, mwili huu unaulisha mara tatu kwa siku. Muulize mtu siku nzima kama amekula neno la Mungu, hajala. Kwa hiyo roho yake ina starve, roho inakonda, lakini mwili unafanya nini? Mwili unanenepa. Kwa hiyo ukiliangalia hili jitu limejaa matusi, limejaa kiburi, limejaa uongo, limejaa chuki. Kwa nini? Kwa sababu roho imekonda, lakini limwili na linafsi limenenepa. Lete machipsi mchana ule, lete sijui supu asubuhi ile anapiga, lete sijui nini usiku muulize umeilisha neno lako, roho yako kwa neno? Hakuna. Umeomba? Hakuna. Karoho kamebaki kadogo, lakini limwili hilo, linafsi hilo. Ndio maana tunakuwa na Wakristo wengi wa mwilini. Ukisikia mtu anasema yule anaishi mwilini sana, maana yake nafsi yake na mwili hii ni mabonge, lakini roho yake ni ndogo. Hana mwongozo wa roho wa Mungu kwa sababu neno haliko ndani yake. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, anasema mwanadamu wa tabia ya asili ni mwanadamu ambaye roho yake imekufa, haina uzima, haina roho wa Mungu. Kwa hiyo hawezi kuyapokea mambo ya Mungu. Kwake huyo mambo ya Mungu ni upuuzi. Mwambie kuomba, kwake huyo ni upuuzi. Mwambie kutoa sadaka, kwake huyo ni upuuzi. Mwambie kumheshimu Mungu, kwake huyo ni upuuzi.
Mwambie kwenda kushuhudia watu neno la Mungu, kwake huyo ni upuuzi, kwa sababu hana uzima kwenye roho yake. Sio rahisi yeye ayajue mapenzi ya Mungu. Sasa roho yako ndiyo kimsingi inatakiwa itawale na kutoa maelekezo kwa nafsi yako na mwili wako. Nafsi na mwili havitakiwi vikuongoze wewe. Kinachotakiwa kuongoza maisha yako ni roho yako, ambayo yenyewe inapokea maelekezo kutoka kwa Mungu kupitia neno lake. Labda nikupe mfano rahisi. Mtu amekuja amekushambulia kwa matusi na maneno makali, anakuvuruga kabisa. Mwili na nafsi yako vinaumia, vinasubiri maelekezo kutoka kwenye roho yako, nini cha kufanya. Kama roho yako ina neno la Roho Mtakatifu, itakuletea kwenye Waefeso 4:17. 17 sio ile 10 4:27 au 29. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kama roho yako ina neno, mtu anakuvuruga kwa matusi, mahasira, utashangaa tu Roho Mtakatifu ndani yako anakuletea neno ambalo umeshalideposit, uliliweka kama akiba, anakwambia angalia Waefeso hiyo 4:27 29, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo utajikuta Roho anatoa maelekezo kwa nafsi kwamba nafsi, hapa hatupigani, hapa hatujibu haya matusi, hapa tunakaa kimya, kwa sababu utampa adui nafasi. Nafsi inatoa maelekezo kwa mwili, alafu mwili kama ilikunja ngumi inashusha taratibu, inaweka namna hii. Kwa nini? Roho imechukua uongozi wake. Lakini kama kule ndani hakuna neno la Mungu, roho inakosa uwezo wa kukuongoza. Matokeo yake nafsi inaingia inasema, hapana, huyu atakuchezea, huyu hakujui, hebu muonyeshe kidogo. Na wewe unaanza matusi, unaanza kupigana, unaanza. Kwa hiyo unakuwa Mkristo wa mwilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeongozwa na nafsi yako na mwili wako, lakini si Roho Mtakatifu au si Roho wa Mungu au si neno la Mungu. Kama hakuna neno, maana yake roho yako imekufa. Nafsi inachukua uongozi. Nafsi siku zote haina neno la Mungu, inauelekeza mwili kujibu mashambulizi, na nafsi imefundishwa kisasi. Ndiyo maana Paulo anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, msiifuatishe namna ya dunia hii. Ni kulipa kisasi. Namna ya dunia hii ni kuonyesha kujimwambafai, lakini sio namna ya kimungu hii. Na ndio maana kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linagawanya mafuta na viungo, nafsi na roho. Napenda hapo. Alafu anasema ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nafsi, moyo, nafsi. Ni jepesi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi na roho ni vitu vinavyofanya kazi kwa karibu sana, kwa karibu sana. Sasa anasema neno la Mungu lina uwezo wa kugawanya, manake kutenganisha roho na nafsi. Kama hakuna neno, manake roho na nafsi vinaweza vikashikamana sana, na matokeo yake nafsi akahakikisha ametawala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni neno la Mungu ambalo linaweza kugawanya nafsi na roho zikatenganisha namna hiyo. Alafu roho akaiambia, hey, nafsi, hapana, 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 kwa sababu kuna neno. Lakini kama hakuna neno, nafsi na roho vinaweza kushikamana namna hii, alafu matokeo yake nafsi ikaongoza mambo mengine yote. Lakini anasema neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Anasema lenyewe lina uwezo wa kugawanya, kuseparate roho na nafsi. Kama hakuna neno, huo mgawanyo huwezi kuona.
Manake roho atakuwa na nafsi na nafsi itatoa uongozi, watakwenda namna hiyo, na roho yako itakuwa imekufa, huwezi tena kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni neno la Mungu ili kuweza kuseparate, anasema kugawanya nafsi yako na roho yako. Roho ijitegemee na itoe muongozo kwa nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ilifundishwa tangu huko tumboni mwa mama yako, imefundishwa chuki, imefundishwa kiburi, imefundishwa ujuaji, imefundishwa kila mambo ya huku ulimwenguni. Kwa hiyo inahitaji maelekezo ya Roho wa Mungu kupitia neno lake. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja. Unajua ukielewa mambo haya, yani huwezi kugombana na mtu, mimi nakwambia. Yani utakuwa mnyenyekevu kwa Mungu kwa sababu unajua kanuni zinavyofanya kazi. Lijitu linakuja linakuchokoza namna hii, lakini wewe unarudi rohoni. Alafu roho yako kule inatafuta kwamba hapa natumia neno la Mungu gani kuifanya nafsi yangu ielewe nini cha kufanya. Labda nikupe mfano. Angalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Hii ni habari ya Daudi alipokuwa kwenye ule mji wa Ziklag. Walikuwa wamekwenda kuwasaidia Wafilisti. Walivyotoka tu maadui wakaja wakauvamia ule mji, wakateka watoto, wakateka wake, wakachoma ule mji moto, wakaondoka zao. Na Biblia inarekodi kwamba walivyokuja Daudi na watu wake wakaona hiyo hali, Biblia inasema kwamba walilia mpaka hawakuwa na nguvu za kulia tena, walikata tamaa. Nafsi za wale watu zikawa zinawaongoza kumpiga kiongozi wao mawe. Wanaambia hapana, huyu kiongozi gani? Mpigeni mawe mpaka afe, hatufai. Hizo ni nafsi, kwa sababu nafsi haina neno la Mungu. Roho zao zimekufa, hawana maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini nampenda Daudi. Daudi pamoja na yeye wake zake walichukuliwa, watoto wake walichukuliwa, alilia kama walivyolia wao, lakini akakumbuka, Biblia inasema akajitia nguvu kwa Bwana. Maana yake akarudi rohoni, akaanza kumuuliza Mungu, anatafuta uongozi wa Mungu kwenye roho yake juu ya nafsi yake. Anamwambia Mungu, adui zangu hawa niwafuatie? Mungu anampa neno kwenye roho yake, wafuatie. Anamuuliza, nitawapata? Anamwambia utawapata. Je, nitapata vitu walivyotuchukua? Anaambia utavipata. Lile neno kwenye roho ya Daudi likaja kwenye nafsi, likatafsiri kwenye nafsi. Nafsi ilivyopokea ikatafsiri kwenye mwili. Mwili wa Daudi ukaondoka na kufuatilia wale jamaa. Hali ya huzuni ikaondoka, hali ya kukata tamaa ikaondoka. Unajua, akapata nguvu, akaenda na akawakuta, akawapiga, akachukua nyara zile, akarudi nazo. Kwa nini unakata tamaa? Kinachokata tamaa ni nafsi yako. Na kwa nini inakata tamaa? Inakata tamaa kwa sababu hakuna uongozi kutoka kwenye roho wa kukupa neno la kukuinua hiyo nafsi yako. Ndio maana Daudi akisema kutoka rohoni, anaisemesha nafsi yake. E nafsi yangu, kwa nini kuinama? Roho inaiambia nafsi, e nafsi yangu, kwa nini kukata tamaa? Mtumaini Bwana. Roho inatoa maelekezo kwenye nafsi. Ukiona umekata tamaa, ukiona umekufa moyo, ujue nafsi ndio ina shida, inahitaji maelekezo ya neno la Mungu kwamba unahitaji kumtumaini Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Lakini kama kwenye roho hakuna neno, utakata tamaa na mwisho wa siku utachukua sumu utakunywa, kwa sababu hiyo ndio nafsi ilivyofundishwa kwamba sasa wewe huna tumaini lolote, watu wote hawakupendi, kila mtu amekukataa, kila mtu amele. Kwa hiyo nafsi inafika mahali inakwambia jiue tu, huna faida yoyote. Lakini kama kwenye roho yako kuna neno, lile neno litakwambia kwamba tangu ulipokuwa ungali mwenye dhambi, Mungu alikupenda akafa kwa ajili yako. E nafsi yangu, kwa nini unataka kujiua ikiwa Mungu alikuthamini? Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, nimuogope nani? Mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atanitenda nini? Unajua, kama roho yako imeshiba neno, inatoa uongozi kwenye nafsi yako. Alafu nashangaa Nafsi yako inapokea nguvu, inatafsiri kwenye mwili, mwili wako unasimama, unasema hey, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Glory be to God. Unashangaa, unasimama imara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Daudi alitafuta neno toka kwa Bwana kupitia roho yake, na lile neno ndilo lililoongoza nafsi yake na mwili wake. Wewe una neno gani kwenye roho yako linaloongoza nafsi yako na mwili wako kwenye situation unayopitia, kwenye ndoa yako, kwenye maisha na marafiki zako, maisha ya kikundi, kwenye utumishi? Una neno gani linalokuongoza? Neno lipi? Rafiki yangu amenikosea, sawa. Nafsi itataka kuchukua maamuzi ya kidunia, lakini roho ina maamuzi yake ya kimungu. Amenikosea, sawa. Mungu anataka nifanye nini? Unatafuta neno litakalokuongoza hapo, kwa sababu nafsi itakwambia achana naye, piga huyo hivyo hivyo, kiburi na majivuno. Lakini roho ya Mungu itakwambia a a, ndugu yako akikukosa mfuatilie, ukaseme naye, mwambie kwamba Bwana, hapa mimi nimeumia, nataka tutengeneze. Huyo ndio roho ndani ya roho yako. Lakini kama hilo neno aliko, ambia achana naye, kila mtu na hamsini zake. Wewe ujue umepotea, huishi maisha ya kiroho. Muangalie mfano wa pili, muangalie Kaini. Kaini na Abel. Kaini yuko katika mazingira ya kufikiri kwamba sadaka yake imekataliwa, ya mwenzake imepokelewa. Anatafuta, akiwa anatafuta nini cha kufanya, nafsi yake inahangaika, nafsi yake inaona uchungu, inaona wivu, inaona hasira. Kwa nini sadaka yangu imekataliwa, ya mwenzangu imepokelewa? Na ni ndugu wa damu. Imagine, sio hata marafiki, ni ndugu wa damu. Mungu alijua roho ya Kaini imekosa neno la kuiongoza nafsi yake, akaachilia neno, anamwambia Kaini, unachotakiwa ni kutenda vema. Tenda vema utapata kibali. Anamwambia angalia, dhambi iko mlangoni, lakini inakupasa uishinde. Lakini dhambi inakutamani, iko mlangoni. Mungu anaachilia neno kwenye roho ya Kaini ili lile neno likaongoze nafsi yake, likaondoe chuki, likaondoe roho ya uuaji ya kumuua ndugu yake, likaondoe roho ya wivu. Lakini roho ya Kaini ilikosa kupokea neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa halipo kwenye roho ya Kaini. Matokeo yake nafsi ikatawala. Hakutaka tena kutenda vema, hakutaka tena kukabiliana na dhambi, kupingana na dhambi. Yeye alichokuwa anasukumwa tu ni kumuua ndugu yake. Nitamuua, nitamuua. Nafsi ndio nitamuua, nitamuua. Sasa ukimuua unafaidika nini? Ukimuua ndio sadaka yako itapokelewa na Bwana. Ukimuua ndio Mungu atakukubali. Uone shetani anavyofanya kazi. Amekataa neno la Bwana kwenye roho yake kwa ajili ya kuongoza nafsi yake, akairuhusu nafsi imtawale kwamba mimi nitamuua, mimi nitamuua. And then ukishamuua unanufaika nini? Jiulize mara mbili mbili. Unapotaka kumtendea mtu kitu, jiulize unanufaikaje? Au Mungu ananufaikaje kwa kile unachomtendea mtu? Au kwa lile neno unalomnenea mtu, Mungu anaheshimika vipi? Mungu anatukuzwa vipi? Ukishafikiria namna hiyo tu, mimi nakwambia utauzuia ulimi wako usinene mabaya. Utazuia vitendo vyako vya wivu, chuki, fitina na mambo kama hayo, kwa sababu unakuwa uko rohoni. Nasema nimemkomesha, nimemkomesha, nimemwagia, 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 nimemkomesha. Umemkomesha, umejikomesha mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasemaje? Kimtokacho mtu ndicho kinachomnajisi. Usifikiri yale maneno yamekwenda kumnajisi yule. Biblia inasema umejinajisi wewe mwenyewe kwa sababu hayo ndio yamekutoka. Kwa hiyo ungejua ungeenda tu kwenye toba. Nimemnyea, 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 umemnyea, umejinyea mwenyewe. Yaani ungejiangalia wewe mwenyewe ungejikuta hadi umejipaka mavi kabisa, mavi, kwa sababu umejinyea mwenyewe.
Kwa sababu ya nini? Nafsi yako ndio inakuongoza. Anasema mgeuzwe nia zenu ili mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwenye situation yoyote jiulize, hivi Mungu mapenzi yako hapa ni yapi? Nimeumizwa na mme wangu, nimeumizwa na mke wangu, nimeumizwa na mchungaji wangu na rafiki yangu. Kabla nafsi haijaniongoza kwenye kusema Mungu ninaomba niyajue mapenzi yako katika haya, nafanya nini litakalo kutukuza wewe? Nisifanye jambo litakalo kuvunjia wewe heshima, hata kama mimi nimeumizwa. Ni heri mimi niumizwe, lakini Mungu wangu uheshimiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwenye Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 5, Warumi sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi. Warumi sura ya 8 na mstari wa 5 na wa 6. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho ya Kristo wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. I like these scriptures. Nia ya mwili, nia ya nafsi siku zote ni uadui na Mungu. Kumbuka hilo siku zote. Nia ya nafsi na mwili ni uadui na Mungu. Kwa hiyo hakuna mahali nafsi itakapokuelekeza kufanya kilicho chema. Hakuna. Ndio maana nafsi lazima iwekwe chini ya uongozi wa Roho. Na ili ikae chini ya uongozi wa Roho lazima ujue neno la Mungu. Kama hujui neno la Mungu, haiwezekani kuitawala nafsi yako. Haiwezekani. Na anasema nia ya mwili au ya nafsi siku zote ni mauti. Ukiona imekupeleka kumbwatukia mtu, imekupeleka kufanya, ujue inakupeleka kwenye mauti. Lakini nia ya Roho ni amani na utulivu, inakupeleka kwenye uzima. Tafakari ya kina, subira, maanake unamwambia Mungu, nakupa nafasi Mungu, tenda wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Jiulize siku zote unapofanya maamuzi, unaposema maneno, ni kitu gani kinakuongoza, roho yako au nafsi yako? Kwa maana ya mwili. Tendo lolote, maamuzi yoyote yanayofanywa kwa kuongozwa na nafsi au mwili yataua ndoa yako. Tendo lolote linaloongozwa na nafsi au na mwili yataua huduma yako. Tendo lolote linaloongozwa na nafsi au mwili litaua maisha yako ya ujana, future yako au future yako ya ujana wako, usichana wako, uvulana wako. Kwa hiyo lazima uongozwe na Roho wa Mungu kupitia neno lake. Ndio maana anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, jinsi gani aisafishe njia yake, future yake anaitengenezaje? Anasema kwa kulifuata neno la Mungu na kulitii. Lakini kama hujalifuata hilo na kulitii, future yako ni giza. Utapigwa mimba kabla hujaolewa, utazaa. Utapigwa nyingine, utazaa. Utampa mimba mtu, kwa hiyo utakuwa na mitoto tu hivyo ya nje ya nini ya nini, tayari unaharibika. Unaharibika. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii neno la Kristo. Sio mimi, huyu ni Mungu najua. Kwa hiyo ukiamua kufuata nafsi yako na mwili wako, uwe na uhakika unatengeneza mauti kwenye future yako, unatengeneza mauti kwenye maisha yako, kwa sababu nia ya mwili siku zote ni adui na Mungu. Sasa Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza hapa, naomba kila mtu karibu nafika mwisho, naomba kila mtu angalie hapa Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, roho yako kama mwanadamu ina kazi ya kutumia neno la Mungu kutoka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu anayeishi ndani yako kuangusha mawazo, kuangusha mawazo ambayo yako kinyume na Mungu. Na hapa ndipo tunapofeli ndugu zangu, hapa ndipo tunapofeli. Saa ambapo linakuja wazo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba nifanye nini nimkomeshe huyu, yaani ujue hilo ni nini? Ni wazo ambalo tayari kinyume na nini? Na mapenzi, kwa sababu nia yako ni kufanya nini? Ni kumkomesha, sio kumsaidia. Kwa hiyo hiyo ujue kabisa, kama una roho wa Mungu inakujulisha kabisa, taa nyekundu inawaka kwamba hapo tayari uko nje ya mapenzi ya Mungu. Unachotakiwa Roho Mtakatifu akupe neno la kuangusha hilo wazo. Ndio maana anasema japo tunaenenda kwa mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, katika Roho Mtakatifu hata kuangusha ngome. Manake Roho anaoishi ndani yako lazima kuwe na neno atakalolitumia ili kuangusha mawazo ambayo si mapenzi ya Mungu. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu. Kwenye mawazo yako, kwenye utu wako wa ndani, kuna vitu vingi vinavyoinuka juu ya elimu ya Mungu. Kuna kiburi, kuna majivuno, kuna sijui nini, vinainuka huku ndani. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa kule ndani na neno lake anakujulisha kwamba hii tabia unayoionyesha sio mapenzi ya Mungu. Hivi ni vitu vilivyoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, hakikisha umeviangusha. Kwa hiyo utajikuta unakwenda mbele za Bwana, mwambia Bwana, kwa kweli nimeumizwa, ila mawazo yanayokuja ndani yangu kuhusiana na rafiki yangu si mawazo ya kimungu, ninayaangusha katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ili shetani akupate, Biblia inasema kwenye Yakobo, anakupa wazo, lile wazo linatunga mimba, lile mimba ikishazaliwa mtoto unakwenda kutekeleza kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wazo lile linatunga mimba, linatunga mimba, na likitunga mimba linazaliwa mtoto. Huyo mtoto utakuta mtu kaua mtu, kenda kapiga mtu, ujue ndio mtoto sasa kashazaliwa, kwa sababu kulikuwa na nini? Kulikuwa na mimba imetungwa. Kwa hiyo anasema tukiangusha mawazo, huwezi kufika mahali pa kutenda au kunena isipokuwa umewaza. Sasa hilo wazo kabla halijakuwa, halijamachua, halijakomaa, liangushe huko ndani katika ulimwengu wa roho, kwamba ili wazo la kumchukia mwenzangu, wazo la kumsema vibaya, kinachotakiwa ni wazo la kwenda kumsaidia na kwenda kumsaidia, nimuonyeshe ubaya wake, nimuonyeshe hivi na nimuonyeshe namna ya kujipanga. Lakini wazo la kumkomesha mtu, wazo la kufanya nini, si la kimungu, liangushe. Sasa ni neno anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara fikra.
Unajua kuteka nyara ni kuchukua kitu kwa nguvu. Sasa ndani yetu kunakuwa na fikra ambazo hazimpendezi Mungu. Zile fikra zisipotekwa nyara, zisiposhikwa kwa nguvu, zinakupeleka kwenye kutenda yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema silaha zetu zina uweza katika Mungu, sio katika sisi wenyewe, katika Mungu kuangusha ngome na kuangusha kila kitu kijiinuacho kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu. Tukiteka nyara fikra zipate kumtii Kristo. Jiulize, hizo fikra zako hizo unazofikiri, unazowaza, zinamtii Mungu? Kama hazimtii Mungu, unatakiwa uziteke nyara zimtii Mungu, uache kutekeleza ufisadi, uache kutekeleza mambo mabaya. Unachohitajika sio Mungu tena, ni wewe kuziteka nyara, kuzidhibiti. Kwamba haiwezekani nimtukane mke wangu, nimtukane mume wangu, nateka nyara fikra zangu. Haiwezekani nifanye hivi, nifanye hivi, nateka nyara fikra zangu, naziweka chini ya ulinzi, chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Hapo ndugu zangu ndipo tunapofeli wengi wetu, kwa sababu nafsi inakuwa tayari ishafanya nini? Ishachukua mamlaka. Neno linakaa tu hivi, roho inakuwa imesinyaa tu namna, ndani hakuna neno. Ni neno la Mungu peke yake linaloweza kuteka nyara fikra, kuteka nyara, kuzifanya fikra zisifanye kazi zile za kishetani, zile fikra zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu zisikutawale, lazima uziteke nyara. Sasa hapo ndipo tunapofeli. Yanakuja mawazo ya kishetani, tunafikiri ni ya kwetu, tunayafanyia kazi, tunashindwa kuyaangusha, tunashindwa kuyateka nyara. Matokeo yake ndoa zinabomoka, makanisa yanavurugika, waliopendana wanaachana, kwa sababu huku ndani huku. Hiyo nazungumzia roho. Utashangaa sana tukienda kwenye swala la nafsi. Nimegusagusa masuala ya nafsi tu, sijazungumzia nafsi pekee. Nimegusagusa tu. Lakini hapa mimi niko kwenye roho. Kwa hiyo roho yako ikikosa neno la Mungu, tutayaona maisha yako yalivyo. Mtu wa hasira hasira, mtu wa huna utulivu, milipuko milipuko, unachowaza wewe ndio hicho hicho tu unatenda, unachofikiri ndio unajilipua tu, hutaki kutulia na kumuuliza Mungu, hebu kwanza ponya haya maumivu yangu, hapa nafanyaje? Hapa maamuzi yangu yakoje? Hapa natafsiri vipi? Kwa sababu anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Usifikiri hasira yako ndio inahalalisha hayo unayoyafanya. Hapana, hasira yako lazima iwekwe chini ya neno la Mungu. Usije ukasema si nimemtukana kwa sababu alinifanya nini? Hapana. Hata ungetukanwa, hata ungefanyiwa ubaya gani, wewe unatakiwa ukae umuulize Mungu, nafanyaje? Nafanyaje? Eti si nimemrudishia, wewe ni matatizo. Umemrudishia. Unahalalisha kumrudishia kwa sababu alifanya. Wewe ni mtu wa Mungu, uko kwenye level nyingine. Msiige, msilipe ubaya kwa ubaya, lakini lipeni ubaya kwa wema. Ndio neno la Mungu linavyosema. Ukijua hilo rohoni mwako, unaambia Mungu, nakushukuru, nimeumizwa sana, lakini nisaidie nafsi yangu ikubali kulipa mema badala ya mabaya, maana hujaniumba ili kutekeleza ubaya. Bwana nisaidie, nafsi yangu inahangaika kutaka kulipa ubaya kwa mume wangu, kutaka kulipa ubaya kwa mke wangu, kutaka kulipa ubaya kwa marafiki yangu, lakini Bwana, Bwana mabwana, neno lako linasema tulipe mema badala ya ubaya. Niwezeshe Roho Mtakatifu. Utashangaa nafsi yako inawambia mwili, tulia, acha kulipa ubaya, lipa mema. Lakini ukisikia sema mrudishie, sio nini, anakuchezea sana wewe, mrudishie, ujue hey. Roho hayupo, neno halipo, wewe ni wa mwilini na hutaka ukue. Sasa neno la Mungu linapokuja, linapokuwepo rohoni, ili liipe roho nguvu ya kutawala, lazima kuwekwe na vitu viwili. Neno linapokuwa kule rohoni mwako, ili liipe roho nguvu ya kutawala, lazima kuwe na vitu viwili. Cha kwanza, lazima uelewe ujumbe ulioko kwenye neno, na cha pili, lazima uamini huo ujumbe. Tuko sawa sawa? Yaani, si unajua watu tuna maneno mengi sana ya Mungu huku, lakini hayafanyi kazi. Tumejaza tu, tumejaza. Sana sana, sana sana maneno yanayofanya kazi ni yale unasema nini?
Isaya sijui ngapi, kila silaha iliyotengenezwa katika jina la Yesu haitafanikiwa. Hilo ndio tunalijua sana. Tunalijua sana. Lakini nataka kukwambia hivi, tusisome neno la Mungu kwa kutafuta vifungu vile tunavyotaka vitufeve tu, tunataka kupigana na mashetani sio nani. Hapana, tutakosa balanced diet. Soma neno la Mungu kwa ukamilifu, ubalansishe ili ule chakula ambacho ni balanced diet, chakula bora. Lakini Wakristo wa sasa wanakwashakoo kwa sababu wao wanachagua yale maneno prophetic words zile, kwamba kila silaha iliyotengenezwa haitafanikiwa. Anakwenda si nini, tunayaweza yote katika jina la yake yeye anitia nguvu. Yaani anachagua chagua, anachagua chagua, utafikiri Biblia nzima ni vifungu hivyo. Nakwambia umekufa. Hilo sio neno la Mungu peke yake. Soma neno kwa upana wake, uweke balance, utafute balance diet itakayokusaidia. Lakini mtu anashikilia ni vifungu, tena anatembea navyo vifungu vyake hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Biblia nzima hii jamani. Na ndio maana tunaweka Bible study, ulielewe si mnafahamu? Mtoto ambaye hali chakula bora, wakina mama wanajua. Atachukua hiki kaponda ponda, kaweka, kachanganya sijui kachanganya nini, kwa sababu anataka huyu mtoto apate vitamin, apate protein, apate sijui. Sasa wewe ukichukua kamstari kamoja tu ndio kila siku unahangaika nacho. Hivi ule mstari ule ni wa wapi ule? Kocha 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 kocha, umeangalia huo. Hivi mstari ule wapi? Kocha kocha kocha. You will never grow. Nakwambia kama mchungaji wako nakwambia hutakuwa. Hutakuwa. Sasa neno likiwepo kule unahitaji vitu viwili. Cha kwanza ni ujumbe. Napomaliza angalia lile, angalia hapa, nataka unielewe kwa makini kwa sababu ndio nahitimishia hapo. Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7, Mhubiri sura ya 7 na mstari ule wa 9. Wa 9. Aliyepata anasemaje pale Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 9? Anasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa nani? Usifanye haraka kukasirika. Kuna watu kwao kukasirika ni haraka, dakika moja tu tayari. Biblia inasema usifanye haraka kukasirika, kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa tujiulize, ujumbe tunaoupata hapa ni ujumbe gani? Hebu nisaidieni baada ya kusoma hili neno, ujumbe tunaopata hapa ni ujumbe gani? Maana nimesema kwamba unapokuwa na neno la Mungu ili lifanye kazi lazima uelewe vitu viwili. Kwanza uelewe ujumbe uliokusudiwa, alafu pili uamini hilo neno na ujumbe wake. Sasa hapa anasema usifanye haraka kukasirika, kwa sababu hasira huwa kifuani mwa mpumbavu. Hapa tumepata ujumbe gani? Daniel.
Hapo ujumbe tunaopata kwamba yani kwa mtu ambaye anaamini hatakiwi kuwa kukasirika kwa haraka hata anapokwazwa.
Ehe, Wema.
Nimeelewa kwamba tuzifunze nafsi zetu.
John. Wewe hapa.
Mimi nimeelewa kuwa msiba Mungu ni Kristo hawezi. Yaani kama anasema tujifunze nafsi zetu.
Sawa, anachosema hapa usifanye haraka kukasirika, kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Maana yake anachosema, tawala hasira yako, tawala nafsi yako, jifunze kujicontrol. Sio kila kitu kinakulipua tu, kinakulipua tu. Sehemu nyingine anasema usifanye haraka kukasirika, kwa sababu mwisho wake ni kufanya mabaya. Kwenye Zaburi ya 37 mwisho wake ni kufanya mabaya. Waangalie wote wenye hasira hasira, mwisho wa hasira zao sio kufanya mema, huwa wanafanya mabaya. Mwisho wa hasira zozote zile ni kufanya mabaya. Ndio maana anasema itawale. Huo ndio ujumbe.
Tunaopata hapo, kwa sababu anasema hivi, asiyetawala nafsi yake au hasira yake, huyo ni mpumbavu. Manake ni mpumbavu peke yake ambaye hawezi kutawala nini? Kutawala hasira yake. Ndio maana yake. Kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Maana yake ni mpumbavu peke yake ndio anayeweza kushindwa kutawala hasira yake. Lakini mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima, mtu anayemjua Mungu ana uwezo kutawala hasira yake. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo message, ukishaelewa huo ujumbe, una kazi ya kuliamini hilo neno sasa. Kwa hiyo unapoliamini hilo neno kutoka kwenye roho yako, mtu amekukwaza, Roho Mtakatifu anakuletea hilo neno. Anapokuletea hilo neno, roho yako inaliamini ile neno. Ikishaliamini inatuma kwa nafsi yako kwamba nafsi, mimi sio mpumbavu, mimi ni mwelevu, nimeshiba roho wa Mungu, kwa hiyo natawala hasira yangu hata kama unanisukuma nilipuke mimi natawala hasira, kwa mimi si mpumbavu. Roho inazungumza kule, inaiambia nafsi yako, inatamka, inaongea, alafu inatarajia matokeo. Utashangaa mwili wote unarudi chini, unampa Yesu heshima, unamtukuza, unamwabudu. Kwa sababu hiyo utaishi maisha ya ushindi. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa sawa watoto wangu? Tuko sawa sawa? Tunaelewana? Mambo haya hayatakuwa halisia mpaka uyatekeleze kwenye maisha yako, na Mungu atakupitisha kwenye nyakati. Kuna mtu atakukwaza, unalipukaje? Kuna mtu atakunenea mabaya, unatawalaje hasira yako? Lazima usikie neno kutoka ndani, alafu lile neno uliapply. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu tumejifunza somo hili, tegemea Mungu kukuletea watu kukukwaza wengi sana, ili aone kama utafanya nini, utalitendea kazi neno hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, Mungu kuanzia sasa atakuinulia watu watakaoumiza roho yako, watakaokukwaza na kukutibu huku ndani, ili aone kwamba wewe ili neno limekuingia, unaliishi au namna gani. Ndio kazi ya Mungu. Si hapa tumekwenda tumefanya theory, si ndio? Sasa tazamia practical. Tazamia practical. Mafunzo kwa njia ya vitendo. Practical ni lazima. Sijui atakuletea mchungaji wako atakayekukwaza, mimi sijui. Sijui atakuletea nani atakayekukwaza, mimi sijui. Lakini akitokea mtu tu anakuvuruga, kumbuka, hey, nilishaambiwa na mchungaji kule, Mungu alinifundisha hivi. Kwa hiyo hapa natakiwa nijue neno la Mungu linasemaje. Unajikataa ule upumbavu, unatawala hasira yako, una act kama Mungu anavyosema, utashangaa unamshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele, simama kwa miguu yako tunapokuja hapa madhabahuni kumwabudu Bwana kwa dakika chache na kumwimbia na kuliinua jina la Bwana. Mwambie Bwana, asante kwa sababu umenipa roho. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akae ndani yangu. Nipe neema ya kuliweka neno lako kwenye roho yangu, ili neno lako litawale maisha yangu, neno lako litawale, e Bwana mabwana, moyo wangu na maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.